I say, kumbe wakati mwingine kuambia watu kwenye mitandao kwamba hiki wanachofanya si kizuri, hiki kizuri, kunasaidia sana. Nafikiri mnakumbuka siku za hivi karibuni Konde Gang walitajwa kama ni watu wasiojua kuvaa kabisa, hasa kwa mwanadada Anjella ambaye ni mwanamuziki pekee wa kike aliyoko pale Konde Gang, ambapo alitakiwa awe anapendeza pengine kuliko wote, lakini ikawa ndivyo sivyo, ikawa tofauti. Cameraman alikuwa ni anapiga picha mbaya na nini, lakini sasa hii imefunction baada ya kuambiwa kwamba Konde Gang wanapiga picha mbaya, wamebadilisha mpiga picha. Naona sasa hivi wako kwa mpiga picha expensive kabisa Peter Farasi, wamefanya naye kazi ambazo unaziona hapo. Lakini pia hata katika mavazi ya Anjella sasa hivi tunaona anavaa mavazi fulani vya amazing ya kisanii, japokuwa bado mwili atakuwa endelee kutengeneza kidogo uonekane wa kisanii zaidi. Sina nia mbaya jamani, msianze kunipopoa maana nyie mkawii. Mimi sina nia mbaya kusema Anjella anatakiwa atengeneze mwili, pengine si kutengeneza, inaweza kuwa hata katika editing hizi, kwa sababu tunaona kina Zuchu na matumbo makubwa tu, lakini wakifanyiwa editing wanapendeza, si kama hivi jamani, Anjella ameedit mpaka geti limepinda. Of course mwanadada anafanya vizuri sana, I'm not hating, ila kuna vitu vingine vya kubrand, yani sasa iko chini ya management, branding iweze kusimamia vizuri zaidi. Of course wamejitahidi katika picha sasa hivi, wanajitahidi katika mavazi, wanaonesha changes za hali ya juu. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika safari yao kuendelea kumbrandi mwanadada Anjella, na tunamtakia kila la heri pia na tunamwombea pia miguu yake iweze kupona. Kila la heri to you baby girl. Usiache kusubscribe. Bye bye.